Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, ni temu za saa 1:15 yenda na nusu. Tumependa tu waangazie hali ya Mombasa leo, namna inavyoenda, movement iko vipi. Basi ni hilo tu, hakuna mengi. Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu atupe kheri asubuhi hii. Mwenyezi Mungu atufungulie mambo yetu, aweke furaha. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, awanyanyue kwenye vitanda vao. Mwenye haja zake za kheri Mwenyezi Mungu amtimizie, na sote sote Mwenyezi Mungu atupe kheri. Mashaallah, angalia watu wanavyoshughulika kokoteni huo, watu wanavyojitahidi kutafuta maisha, kutafuta riziki ya halal, halalan tayyib. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Na Mwenyezi Mungu apenda kumuona mja wake anatoa jasho kwa minajili ya kutafuta riziki yeye na kutafutia wale walioko chini yake, ikiwa ni watoto wake, mtu ikiwa wake zake. Inna Allaha yuhibbu an yara abdahu ta'iban fi talabil halal. Penda kumuona mja wake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu apenda kumuona mja wake yuataabika kwa minajili ya kutaka halali. Sasa hii ndio hali halisi ya Mombasa. Wacha tufuate hiyo barabara ya kwenda upande wa Fayazi Bakery, tuangalie, tunaona kuko sawa, ili muweze kujua hali inavyoendelea. Kwa wale ambao labda watakuitumia barabara hii, basi elewa ya kwamba hivi ndivyo kulivyo. Na saa hii ni saa 1:15 kwenda na nusu, saa 1:15 kwenda na nusu. Lakini yote tisa tuelewe kwamba tumeambiwa tujaribu kutokaribia maeneo kama haya mpaka pale jumba litakapoporomoshwa. Na gavana wetu wa Mombasa akasema ili tuweze kuruhusika kutoka basi ni kama temu za saa 9 jioni. Sijui kama atakuwa nimekosea, lakini nilimsikia akisema hivyo, tunaweza kutoka kwenda misikitini, kwenda kuswali salatul asr. Barakallahu fikum. Habari? Mambo sawa? Watu wa media sisi tunataka kwenda kuchukua kidogo video. Watu wa media, watu wa media. Tunataka kuchukua. Sisi media wa kujitegemea sisi bwana. Hatuna shahada ya kuonesha kwa sisi watu wa media. Amekataa.
Maofisa wamekataa bwana. Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, kama unavyoona hao ni maafisa wameweza kuweka ulinzi wa kisawasawa, na yote haya ni kutaka kuleta amani na usalama kwa wananchi na raia. Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, wakati tunapopewa maelekezo na maafisa tusifanye ukaidi, tusishindane. Hata mimi singelifika kwenye ile eneo isipokuwa nilikuwa nimefika kwa sababu ya kuwaangazia nyinyi watazamaji wapendwa, lakini sikuweza kuruhusika kwa vile kuwa sina kithibitisho cha kuonesha kuwa mimi ni mwanahabari. Na hata hivyo mimi si mwanahabari, isipokuwa tu huwa nayafanya haya ili nipate tu kuwaangazia nyinyi ndugu zangu watazamaji wapendwa. Kwa hivyo si mwanahabari rasmi la.
Wakati mwingine mwanadamu hulikimbilia jambo na ikawa ni shari kwake, na wakati mwingine hulikimbia jambo na ikawa ndiyo kheri yake, na sote hatujui, ajuaye ni Allah subhanahu. Hivyo basi pima, utafakari na umshauri yeye subhanahu, na uridhike kwa alilokupangia.
Vyema tafakari ndipo amua, upime vizuri kulitambua, tena tahadhari kuamuliwa, si kila shauri kulichukua, wenda hilo kheri ndo hilo kosewa. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Ajuaye kheri Mola Rabuka, yake khitiari njema hakika, haiwi ni shari akiridhika, basi mshauri siwe na shaka, yasije mazuri yakakuponyoka. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. La kuamuliwa lina utata, moyo hushukiwa kajitafuta, na pakurudiwa umeshatoka, mwisho taelewa yakikufika. Ulokiambiwa mwisho utajuta. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Ya mwisho habari tahitimisha, keti ufikiri, pima maisha. Hii ni dhahari inatikisha, ni kama bahari haishi rasha, kipata bandari isha kuchokesha. Kipata bandari isha kuchokesha. Vyema tafakari ndipo amua, upime vizuri kulitambua, tena tahadhari kuamuliwa, si kila shauri kulichukua.
LVS Record.
Nimefaidi nisiyo ya tumaini, tena bila jitihadi, kwa wepesi na makini, hizo ni zangu zawadi mlonipa ikhiwani. Mumenifunza busara na mambo kufikiria, ijapo yakinikera na moyoni kiumia, nimekuwa na subira na kwingi kuvumilia, sikuona ni hasara, asanteni nawambia. Mumenifunza hekima nisoipata chuoni, na sasa kijitazama siko sawa na zamani. Kwa ovu hulipa jema ifunzavyo Qur'ani, mumenitendea wema, pokeeni shukurani. Asanteni ashabi na wapeni shukurani, ni mengi nimefaidi nisiyo ya tumaini, tena bila jitihadi, kwa wepesi na makini, hizo ni zangu zawadi mlonipa ikhiwani. Menifunza kusubiri kitaraji kwa Wahabu, na mambo kutafakari, kuepuka masaibu, na sasa hamunikeri na waona ashabu wanipatia.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.